Soma pamoja nami katika Injili ya Yohana sura ya 11. Na hapa ni kitu cha ajabu sana. Mnajua ni kisa cha ugonjwa wa Lazaro, eh? Mnakumbuka?
Naam.
Ugonjwa wa Lazaro. Soma mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Injili ya Yohana. Uone taarifa zilimfikia Yesu mapema. Tena Lazaro akatua anaumwa, lakini Yesu sema sikiza majibu yake aliyosema. Soma hapo.
Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Alimpenda Martha, umbu lake na Lazaro.
Basi aliposikia ya kwamba hawezi,
aliposikia Lazaro anaumwa,
alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Hakujali kwenda.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
ndio, Twende Uyahudi tena. Yaani unaona jinsi anavyofanya, na unajua wale walikuwa Bethania, lakini wana anachosema twendeni Uyahudi tena ni kama anawapa kisogo, huku utume ulikuja, rafiki yako Lazaro anaumwa. Rudi pale mstari wa 3, rudi mstari wa 3 na wa 4 usikie.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
wakasemaje? Bwana, Yule unayempenda rafiki yako Lazaro ni mgonjwa.
Na Yesu aliposikia, alisema, ugonjwa huu si wa mauti,
alisema, ule ugonjwa sio wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
umeruhusiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Katika huo. Kuna wakati ambako haujui nini kinaendelea, hata kama haujui, saa nyingine wewe ni shamba darasa la kuleta utukufu kwa Mungu wako.
Amen.
Sikiliza ndugu zangu wapendwa, yaani ndani ya ile dhiki ulionayo, shida unazozipitia, kumbe wakati huo Mungu wako anatukuzwa. Hata ukirudi kwa Ayubu peke yake, shetani alisema huyu anakuabudu kwa sababu umemjaza mifugo, umemjaza mali, umemjaza watu zao watoto tena wazuri, umejaza familia safi, afya yake iko vizuri, ndio maana anajidai, anameremeta na wewe. Sasa sikiliza, Mungu muondolee vitu hivyo, toa ulinzi wako, halafu fanye hivi na kile, uone kama Ayubu atakuabudu. Mungu akasema ni hivyo, haya nenda, usiguse uhai wake. Shetani akayakoroga matukio ili wale watu wajue ni Mungu anashughulika naye. Oh, moto umetoka juu ukateketeza. Haukuwa moto wala chochote, maana shetani hana uwezo wa kuumba moto. Ilikuwa ni yeye alivyojiweka ili watu wakaona ni moto. Mara vikosi vya Kalidayo, hapakuwepo vikosi vya Kalidayo waliovamia mifugo, ilikuwa ni yeye mwenyewe akiendesha farasi pamoja na wenzake, lakini wanaoona wanaona ni farasi na ni majeshi kabisa ya Kalidayo. Yaani Ibilisi ni wajabu, anafanya mazingira ili akuchonganishe na Mungu wako. Na lakini Ayubu hakujua kinachoendelea, ila bado alisema mimi nilitoka tumboni mwa mama nikiwa uchi, na halafu nitarudi nikiwa namna gani? Bwana ndiye aliyenipa na ndiye aliyeruhusu viondoke, jina lake libarikiwe.
Amen.
When you don't know what to do, hujui cha kufanya, unapojaribiwa kukubwa sana, sorry tried, huna hata majibu. Ayubu anasema yet I will trust my Lord, bado nitamtegemea. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni shamba darasa ili shetani ajifunze kuna watu hata kama hawajui sababu ya dhiki hizo ni nini, bado watashikamana na Mungu.
Amen.
Yaani ina maana ya kwamba hata kama hujui kinachoendelea kwa majanga yanayokupata, kwa dhiki unazopitia, ukijikagua uone sababu hiki na kile, wakati mwingine hapo Baba yako wa mbinguni anapokea utukufu.
Amen.
Saa hiyo wewe umekomaa, lazima kieleweke. Acha kwanza elimu ile ya darasa, shetani aweze kuelewa.
Amen.
Subiri, Ibilisi yuko shule anajifunza babe bibobu chache chichochu kake kikoku, yuko darasani anasomeshwa darasa.
Amen.
Kwamba kuna watu kizota ambao hela zikiisha wanabaki na Yesu bado. Ukiwaondolea ajira bado Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Amen.
Ukigusa afya zao bado wana afya takatifu.
Amen.
Wakifiwa na watoto bado wana Yesu shujaa wa vita.
Amen.
Shetani saa hiyo amekodoa macho, anaangalia, atamkana hakuna, bado anazika mtoto wake wa Dar es Salaam, bado mama ameshikamana na Yesu.
Amen.
Anafukuzwa kazi mwingine, bado yuko na Yesu.
Mara ameugua saratani, bado anasema hey, mwili utaumia, lakini my conscience will be at peace.
Amen.
Akili yangu itakuwa na amani. Unawezaje kutenganisha mwili unapovuja, unapotoa machungu, magonjwa yanaposhughulikia mwili, halafu bado akili yako, amani yangu na wapeni, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo, msifadhaike wala msiwe na woga.
Amen.
Unawezaje kubaki na amani hiyo wakati mwili unavuja damu? Saa hiyo Ibilisi anajifunza waaminifu.